Ni njema ikiwa ni tarehe 29 Oktoba 2016. Karibu katika taarifa ya habari, na leo ni Hadubini, habari kwa kina. Kabla ya kukuletea Hadubini, tuanze na habari zilizopewa uzito kwa siku ya leo. Rais Dr. John Magufuli ametoa wito kwa askari wote waliopo katika kikosi kazi cha kudhibiti na kupambana na biashara haramu ya pembe za ndovu kuendeleza mapambano hayo dhidi ya watu wanaojihusisha na biashara hiyo hapa nchini. Rais Dr. Magufuli ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam alipofanya ziara ya kushtukiza katika ofisi ya Wizara ya Maliasili na Utalii kwa lengo la kufuatilia utekelezaji wa operesheni ya kukabiliana na ujangili inayofanywa na kikosi kazi kilichoundwa na wizara hiyo. Angela Msangi ana taarifa kamili.
Rais Dr. John Magufuli ametumia muda wa mapumziko yake ya mwisho wa wiki kufanya ziara ya kushtukiza katika ofisi za Wizara ya Maliasili na Utalii jijini Dar es Salaam, ambapo ameambatana na Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Meja Jenerali Gaudence Milanzi, ambapo Rais Dr. Magufuli ameshuhudia pembe 50 za ndovu zilizokamatwa kati ya tarehe 28 na 29 mwezi huu jijini Dar es Salaam. Akiwa wizarani hapo, Rais Dr. Magufuli ameonyeshwa magari yaliyokamatwa yakiwa yamebeba pembe hizo na watuhumiwa wanne wanaodaiwa kujihusisha na mtandao wa biashara haramu ya pembe za ndovu, ambapo Rais Magufuli amewapongeza askari wote waliopo katika kikosi kazi cha kudhibiti na kupambana na biashara haramu ya pembe za ndovu pamoja na raia wema wote wanaotoa ushirikiano katika operesheni hiyo, na amewahakikishia kuwa anatambua kazi kubwa wanaoifanya na anawaunga mkono.
Na muendelee kweli, you have all my support. Ninyi kafanyeni kazi, mimi nafuatilia kweli, na ndio maana mlipokuwa blocked jana kwamba msiendelee na zoezi, maana yake haya meno ya tembo ya leo yasingepatikana. Umenielewa? Kwa sababu mngeyapataje? Na hawa watuhumiwa wasingepatikana. Na ninajua wengine leo au usiku watapatikana watuhumiwa tena wakubwa wakubwa. Kwa hiyo General, endelea. Ndio maana tumekupeleka Wizara ya Maliasili na Utalii. General, unaogopa kitu chochote?
Hapana, sio. Nikiwa kwa support yako sisi.
Basi ninyi fanyeni kazi na ninyi fanyeni kazi, nitawatembelea siku moja kule. Hakuna wakumbakiza, awe mkubwa awe nani, shikeni, wala msijali mtu cheo chake, umri wake, dini yake, kabila lake, umaarufu wake. Sheria ni msumeno. Watafuteni wote mpaka watu wawe wakiona tembo wanakimbia mwenyewe.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. John Magufuli ametengua uteuzi wa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Diwani Athumani. Taarifa za kutenguliwa kwa uteuzi huo zimetolewa leo jijini Dar es Salaam na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi, ambapo amesema Rais Magufuli ametengua uteuzi huo kuanzia leo, ambapo atapangiwa kazi nyingine.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametengua uteuzi wa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Bwana Diwani Athumani kuanzia leo tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2016. Bwana Diwani Athumani atapangiwa kazi nyingine. Kufuatia uamuzi huo wa Mheshimiwa Rais, uteuzi wa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai utatangazwa baadaye.
Kutoka Dar es Salaam, Angela Msangi.